Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani Online TV, kama kawaida yetu sisi hapa Sheikh Yusufu Diwani Online TV kuweza kukuletea mambo mujarabu, mambo ambayo yamejaribiwa, yamepitishwa, watu wamefanyia tafiti mbalimbali, yakapitishwa na yameweza kuwasaidia watu. Na sisi tu kupitia chaneli yako hii bora tunakuletea wewe ili na wewe kwako iwe ni msaada wa kuweza kukusaidia katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Kama kawaida tunaye mwamba Dr. Gogol Bahari. Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah au mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Kwanza awali ya yote tumwamkie shekhe katika maamkizi bora ya Kiislamu ambayo tumeamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali shekhe?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia watu wengi ambao pipi ya maajabu imeingia mikononi mwao, wanaitumia kwa furaha, kwa faraja, na mrejesho umekuwa mzuri, watu wanazidi kurikava katika afya zao.
Allahu akbar. Allahu akbar, subhanallah.
Tayib.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusuf Diwani Online TV, baada ya kumwamkia shekhe kwa maamkizi bora ya Kiislamu, na kwa bahati nzuri Shekhe Yusuf wa Diwani, nilitoka muda mrefu kidogo safari, unajua wewe za hapa na pale katika masala kutafuta riziki, lakini niliweza kuona matokeo makubwa na shukrani za watu kutokana na matumizi ya pipi ya maajabu.
Sahih. Tayib. Sahih.
Wengi katika ambao wametumia pipi ya maajabu kama ilivyokuwa yenyewe tunasema sisi almulabasul ajibu.
Mashallah. Sahih.
Mulabasul ajibu ni pipi ya maajabu, pipi ambayo inayotokana na mjumuiko wa miti 17.
Sahih. 17. Sahih.
Miongoni katika miti hiyo kuna miti inayotembea, kuna miti inayokula nyama na kuna miti inayotoa moto.
Sahih. Nyama. Sahih.
Huku leo Sheikh Yusuf Diwani tutaendelea wakati bado pipi ya maajabu inaenda kwa kasi kubwa kuwasaidia watu, na wewe ambaye bado hujaipata pipi ya maajabu katika kuondosha maradhi, shida na matatizo kadha wa kadha, basi tufuatilie hapo, utajua pipi ya maajabu jinsi inavyofanya kazi yake.
Sahih.
Leo Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, mimi leo kidogo nina hamu na wewe bwana.
Tayib. Tayib.
Leo nina hamu yangu kubwa Sheikh Yusuf wa Diwani, kuna vitu ambavyo bado jamii haijavijua, na kwa kuwa jamii haijavijua, vile vile wanapatikana watu wengine ambao hawa ukiwaangalia katika taswira ya kawaida unasema kama na wao ni wajuaji, lakini ukiangalia ule ujuaji wao unakuta kuna utofauti.
Naam. Sahih. Sahih.
Kwa nini nasema hivi?
Sahih.
Naogopa ule usemi wako tusio tukawa tunalishwa matango poli.
Sahih.
Leo nataka nianze na swali moja kwako. Ndani ya swali hili litazama swali mengine na kuuliza kwa niaba yangu na kwa niaba ya mpenzi mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa.
Tayib. Sahih.
Sheikh Yusuf wa Diwani, nini maana ya ushirikina?
Tayib.
Shirki maana yake ni nini? Na nimekuuliza shirki maana yake ni nini? Kuna wigo mpana hapa, Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, kwa sababu wapo watu leo utasikia wanakwambia kuvunja nazi ni ushirikina, kuandika tarasimu ni ushirikina, mahwa ile kombe ndio tarasimu zenyewe hizo ni ushirikina.
Sahih. Ushirikina.
Sasa kuna mahusiano gani ya vitu hivi na ushirikina kwanza? Sasa kabla tujaingia hapa, nataka kwanza tujue ushirikina ni nini, kwa sababu nimeweza kuwauliza baadhi ya hao ambao wao wanaojifanya kuwa ni wataalamu, lakini anaponijibu kuhusiana na ushirikina bado sijashiba, na naamini hata mpenzi mtazamaji wako anataka kujua hili.
Sahih.
Tuanze hapa, Daktari Al-Alama, karibu mwalimu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, swali lako la msingi sana ni hili: je, nini maana ya ushirikina?
Naam. Shirikina.
Hapa kuna mambo kadhaa. Kuna taarifu ya ushirikina ya wanavyoni katika zama za zamani, na kuna taarifu ya ushirikina katika wanazuoni wa kisasa katika hali za aina kadhaa. Zamani tulikuwa tunaposema ushirikina ni nini, ashirku ni nini? Antushrika billahi kama huwa biasmaihi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyo yeye pamoja na majina yake. Kwa maana inawezekana akachukuliwa mtu akapewa sifa ya uungu akaitwa huyu bwana ni Ar-Rahman, ndiyo mwingi wa rehma.
Tayyib.
Hapo tunakuwa tumemshirikisha Mwenyezi Mungu kama alivyo yeye na kama yalivyo majina yake. Hadha huwa shirku, huku ndipo kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika al-ishraku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, antad'u Allaha maa ghairihi, ni kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo huo unaabudu na kitu kingine, ukiona kwa maana vinakwenda sambamba kwa uweza na nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Hadha huwa shirku, hii ni shirki, ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini namna ya tatu, ashirku ni nini? Antushrika Allaha, ni wewe kumshirikisha Mwenyezi Mungu fi mulkihi, katika ufalme na utawala wake, ukampa kiumbe sifa ya utawala au sifa ya uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni shirki katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira ya hali ya namna hii. Na ndio maana Allah ukisikia la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika Allah katika ufalme na tawala zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Zake.
Lakini la sharika lahu fi ibadatihi, hana mshirika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake. Yani mtu asiwe na ibada anamwabudu Mwenyezi Mungu na kitu chengine pamoja, anamwabudu Allah wakati ana kitu kingine anachoabudia, asiwe hivyo, kwa sababu huku ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanavyosema ndugu zetu, Mwenyezi Mungu amegawanywa katika nafsi tatu.
Tatu. Naam.
Ana Mungu anaitwa Al-Abu, baba.
Baba.
Ana Mungu anaitwa Al-Ibnu, mwana, na ana Mungu anaitwa nani?
Mwana, Roho Mtakatifu.
Ruhul Amin, Roho Mtakatifu katika mazingira kama haya.
Naam, naam.
Maanake huku ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani umegawa mamlaka ya Mungu kwenda kwa vitu vingine ambavyo visivyofahamika katika mazingira kama haya.
Kwa kiumbe. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ndiyo shirki katika hali za aina kadha.
Naam.
Lakini ama shirki katika zama za sasa, nataka sasa hapa unielewe vizuri.
Ndiyo.
Shirki katika zama za sasa imetolewa katika taarifu hizi. Zama za sasa shirki ni kile kitu ambacho mtu akipendi basi anakiita shirki.
Okay.
Kile kitu ambacho yeye hakijui shirki. Yani sasa hivi ndio tumekuwa hivyo, yani tumetoka katika ilmu tumeingia katika ujinga na tukaufanya kuwa ndio ilmu yenyewe. Ili ndio, huo ndio mtihani wa sasa tulokuwa nao katika zama zetu hizi za kisasa.
Sawa sawa. Sasa hapo hapo mwalimu Daktari Sheikh Yusuf Diwani, leo na maswali magumu kwa niaba ya mpenzi mfuatiliaji wako wa chaneli yetu bora hii ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV.
Naam. Naam. Sahih. Tayib.
Hapo tumeona hivyo katika zama zile za zamani na zama za sasa.
Za sasa.
Sheikh Yusuf Diwani wanasema ya kale ni dhahabu.
Tayib. Sahih.
Na sisi tunataka tutaangalia kwenye ya kale dhahabu na ya sasa ambayo ni fedha, ili tuweze kuoanisha hapa na tuweze kupata elimu iliyokuwa sahihi.
Sahih. Bora, sahih.
Hiki umejibu vizuri Sheikh Yusuf Diwani, lakini kuna kitu ambacho tukija katika zama zile za zamani ambacho wazee wetu walikuwa wakifanya kwamba mimi naumwa au mimi nina matatizo au mimi na shida kadha wa kadha, nikaenda kwa shekhe, shekhe akaniandikia kombe mahwa, akaniandikia, alafu kisha akaniandikia na vitu ambavyo mimi sijui, ila yeye shekhe ndio mjuzi, akaniandikia kwenye nazi, kaandika ile vizuri ambavyo yeye shekhe anajua, mimi sijui.
Sahih. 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 Kombe, sahih. Anajua.
Nikaambiwa nichukue ile nazi nikavunje, naweza nikapewa nazi 3, nazi 7. Sasa katika haya mambo, na tuliona katika zama hizo, katika hiyo miaka, watu ambao tulipita kufanya hayo wengi tulifanikiwa au wengi walifanikiwa, tofauti na hizi zama ambazo umetuambia sasa. Haya tulikuwa tunaambiwa kwa zama za sasa ni ushirikina. Kwa zama za sasa. Zamani haya ndio yalikuwa matibabu na watu walifanikiwa. Haya, hebu hapa kuna ushirikina gani? Hiki ndio kitu ambacho sasa nataka hapa Sheikh Yusuf wa Diwani. Kuna ushirikina gani?
Kati ya nazi.
Kati ya nazi na dua na Qur'ani na Mungu. Ushirikina ni nini hapa? Kwa sababu ni samahani mwalimu, nakuuliza hivi, nataka kufahamu kwa sababu mtu mzuri yule ambaye anayependa kuuliza ili afanye vitu ambavyo vilivyokuwa katika musa uliokuwa sahihi.
Sahih. Sahih.
Nakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ile nadhani katika 40 Nawawi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka.
Sahih kabisa. Sallallahu alayhi wasallam. Yari.
Sasa tunataka tuyaache mambo ambayo yana mashaka ili twende kusikokuwa na mashaka.
Yana mashaka. Na mashaka. Sahih.
Hebu tubainishie kiilmu, kitaaluma, kwa jinsi ambavyo umesoma, umefuatilia na ukweli wake na uhalisia wake ulivyo.
Sahih.
Sio utuletee matango poli.
Sahih.
Matango poli.
Inshallah.
Hili ushirikina hapo unaingiaje? Huu nimetoa ni mfano, lakini unagawanyika katika maeneo mengine.
Sahih. Al-akhi Sheikh Yusuf Namakate, majibu yangu mimi yatakuja katika hali ifuatayo. Ikiwa kama mwandishi katika hizo nazi ameandika mambo yanayoashiri ushirikina, itakuwa ni ushirikina. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu unakuta wameandika katika ile nazi uhdhur ayuha iblis, uhdhur ayuha iblis, yani anasema ahudhurie nani?
Naam.
Ibilisi, kupitia na kile alichoandika katika ile nazi. Kwa mazingira kama haya, faqad ashraka Allaha, huyu atakuwa amefanya jambo linalomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ameandika katika ile nazi mathalan ya Rab, yani ameandika katika ile nazi anasema ukhruju ayuha almarad kama yankasiru hadhihi narajil, anasema ondoka ewe maradhi na upasuke pasuke kama jinsi ambavyo nitakavyopasua hii nazi. Ya Rabbi, Mola wangu, kama jinsi ambavyo nazi inavyopasuka na kuwa vipande vipande, basi na maradhi nayo yaondoke hivi. Ikiwa atakuwa mwandishi ameandika kwa utaratibu huo, fala shirka fihi, hakuna shirki hapa katika hali ya namna hii.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi inatakiwa tuchunge kwanza, hicho kinachoandikwa ni nini, ndicho kitatafsiri hiki kinachokwenda kufanyika kinapewa hukumu gani katika mazingira ya hali ya namna hiyo.
Gani?
Kwa hiyo lazima kwanza tujue kilichoandikwa ni nini, sio tuandike andike tu.
Tayib.
Kilichoandikwa mwanzo ni nini na maana ya kilichoandikwa inabeba ujumbe gani, ndiyo utatufanya tuweze kujua hichi kinachofanyika kimekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani.
Naam. Naam, tayib.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri mwalimu.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii tunaweza kusema kama patakuwa pameandikwa maneno ambayo hayaashiri uwepo wa Shirki ndani yake haitaweza kuwa shirki kwa sababu tu imekuwa nazi ndio iliyoandikwa.
Mm.
Hapana, hakuwezi kuwa na shirki katika hali ya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ili jambo mtu anaweza kutumia na mambo yakaenda vizuri, lakini hii nazi kwa namna ilivyo, kwa mujibu wa ilmu ninavyofahamu, hii nazi imebeba arba'u anasiri, imebeba ansari nne.
Mm. Mhm.
Na nafikiri Ibnul Qayyim ameeleza katika kitabu chake Atibu Nabawi, kwa maana tiba ya Bwana Mtume Muhammad.
Mm. Na hapo hapo Daktari Sheikh Yusuf Diwani, kabla hujaenda kwenye hiyo nazi, ndio nilikuwa nataka nijue, ndio maana nikasema leo nataka tufafanue ushirikina, kwa sababu watu wengi wanasema haya mambo na watu wanataka kujua, na kuna hii elimu huwa inakuwa tunakosa mtu wa kuitanua ili kuweza kutufungua kuweza kuyajua yaliyomo ndani yake.
Naam. Sahih.
Sasa hivi kweli tukataka tujue kwamba wale waliopita na sisi wa sasa, ina maana wale waliopita wawe hawajui, sisi wa sasa ndio tunajua.
Wa sasa.
Moja, kwamba kwa nini nimesema hivi?
Naam.
Ina maana kwamba historia inaonekana kwamba wale waliopita ndio waliotufundisha sisi wa sasa, yani silsila misingi yote imetoka kule kufika kwetu.
Sahih. Kule.
Ina maana haikuonekana huu uvunjaji wa nazi kuwa ni ushirikina. Mimi nipo kwenye kuvunja nazi hapa, maana hapa kwenye kuvunja nazi kumekaa vizuri, kuna mapana ya mtu kimavya kuvunja nazi kwamba wao ndio waliotugea hii misingi.
Sahih. Sahih.
Sasa misingi ambayo ndio leo tunajidai mashekhe wakubwa mbalimbali, wengi unawafahamu Sheikh Yusuf wa Diwani kwenye masala haya, na wengi wamefanya haya mambo mazito, wamefanya mambo makubwa sana. Miongoni katika mambo kama niliona klipu yako ile moja nilipokuwa safari, ambayo inazungumzia yule mzee ambaye amehamisha mti kwa kusoma tu, kauhamisha mti umehama kwenda sehemu nyingine, baada ya dakika mbili hizo hizo maelewano kupatikana, mti akaurudisha mahala pale pale palipokuwa.
Sahih. Naam. Ngine sahih. Ulipokuwa.
Mashekhe walikuwa na heshima na mashekhe waliheshimika na kupata heshima kubwa duniani.
Sahih.
Sasa hapa hapa sasa Sheikh Yusuf wa Diwani, ayo masala hayo, wale waliopita ambao ni dhahabu ya kale, ni dhahabu tu wanasema, na sisi hapa, ina maana kwamba kinachosababisha kwamba kuonekana eti kwamba yale yalikuwa hayafai ila haya nini?
Sahih. Yanafaa.
Yani kwamba kuna kitu gani ambacho tunawekewa hapa, ambapo mwanzo uligusa kwamba kuna vitu tumewekewa sisi nini?
Hakika iko hivi al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, labda nikueleze kitu kimoja. Sisi Waislamu kama Waislamu ambao tumemsoma vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad, kitu kinachoitwa shirki ni kitu ambacho tunakiepuka sana, na mahala ilipo shirki tunaikimbia sana, ili twende katika njia zilizo sahihi na mambo yaweze kuwa mazuri.
Sallallahu alaihi wasallam sana. Naam. Tayib.
Kila Muislamu anaikimbia shirki, na kila Muislamu haipendi shirki, na kila Muislamu anaipiga vita shirki katika hali za aina kadha.
Shirki. Tayib.
Sasa baada ya kuwa katika mazingira kama haya, kuna baadhi ya maalumati au taaluma ambazo hizo ni taaluma zinazotufanya sisi Waislamu kuwa na power, kuwa na nguvu, kuwa na yani kuogopeka, lakini na kuheshimika sana.
Okay.
Hizi taaluma ni taaluma za ndani sana na zinahitaji akili sana na maarifa ya kutosha katika mazingira kama haya. Sasa baadhi ya hawa Mayahudi walipotazama na wakabaini kwamba Waislamu wakiachiwa kuwa na taaluma hizi, basi dunia wataitawala wao, heshima itakuwa kwao, lakini kadhalika na hata akhera wataimilikia wao pia.
Naam.
Sasa nini tufanye? Likatengenezwa baadhi ya kundi la watu, wakachomekwa lile kundi ya watu katika dini tukufu ya Kiislamu. Kundi lile likapewa taaluma ya kila kile ambacho kina uwezo wa kutengeneza nguvu asili za Waislamu, kitajwe kwa lugha mbaya, kiitwe kwa jina baya, na ikiwezekana kipigwe vita. Na katika mazingira kama hayo watu wataacha silsila hizo na watakuwa wepesi wepesi katika mazingira kama haya. Mimi nakumbuka liliwahi kutokea tukio moja hapa, naomba nikueleze alafu ili uweze kubaini.
Naam. Naam.
Pale Kigoma, babu yetu sisi mzee Diwani alikuwa ni mmoja katika watu ambao wako vizuri sana katika masuala ya fani hizi.
Naam.
Sasa yeye alikuwa na kijana wake anamfundisha fundisha masala ya tibu, namna ya tiba, namna ya al-awqatu almunasabat, nyakati zikiwa munasaba kwa jambo, lakini ilmu almanazil alqamaria, masala ya manazili ya mwezi haya.
Mm. Mm.
Je, mwezi unatembeaje katika zile manazili zake ambazo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walqamara qaddarnahu manazila.
Mm.
Sawa, na mwezi tumeukadiria una zile manazili zake, unatembea kwa hisabu mpaka unarejea, unakuwa mdogo kama jinsi unavyoiona kokwa ya tende.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu ameeleza katika suratu Yasini katika hali ya namna hii.
Mm.
Lakini akiwa anamfundisha ilmu al-irsad, masala ya kuvizia aukati ambazo kwazo zina salih majambo yakaenda sawa iwapo zitafanywa kwa utaratibu ambao ulikuwa bora.
Mm.
Mzee akiwa anamfundisha kijana wake katika hali ya namna hii, siku moja mzee Diwani akawa amepata safari. Naomba nisikilize vizuri hapa.
Naam.
Amepata safari, amekwenda Kongo, alikuwa na jambo kule Kongo.
Mm. Naam.
Nyumbani huku akawa amebaki yule kijana ambaye ni mwanafunzi wa shekhe.
Naam.
Sasa mama siku hiyo akawa amemwambia yule kijana ya kwamba leo hali si nzuri, kwa maana hakuna chakula nyumbani.
Mm. Mm.
Kijana yule akamwambia mama, usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi, leo tutakula nyama hapa.
Naam, naam. Mm.
Mama akasema tunakulaje nyama wakati hatuna kitu? Akamwambia usiwe na shaka.
Naam.
Ghafla alipotazama juu akaona kuna ndege wanapita.
Mm.
Ndege wale bata mzinga tunaita bata pori wale wanapita juu, takriban wakiwa wanakadiriwa kufika kama 20, 30 au 40 hivi, wakawa wanapita.
Mm. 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 Mm.
Basi yule kijana alichokifanya akanyoosha mkono katika yani angani, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, bisirrika ya Allah Taha.
Mm. Mm. Mm.
Aliposema tu neno Taha, basi wale ndege pale wakaanza kuzunguka pale, kazunguka wakazunguka ile nyumba katika eneo lile.
Mm. Katika eneo lile.
Kisha baada ya hapo wote wale ndege wakashuka mpaka chini.
Mm.
Waliposhuka mpaka chini, kijana yule akasogea akamchukua ndege mmoja katika wale, alafu akasema ma anzalna alaika alqur'ana litashqa.
Mm.
Bas aliposoma tu hii aya, basi wale ndege wale bata wale wengine wote wakaruka wakaondoka, yeye kabaki na yule mmoja akamchinja.
Mm.
Siku hiyo kikaa kimepatikana kitoweo pale nyumbani katika hali ya aina kadha.
Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu waliona lile tukio.
Mm.
Baada ya kuwa wameliona lile tukio, mzee baada ya siku ya tatu au ya nne akawa amerudi kutoka Kongo.
Mm.
Ndio watu wanamwambia, bana, kijana wako alifanya majuzi tukio limeshangaza sana watu.
Mm.
Tukio gani? Akahadithiwa katika hali za namna hiyo. Mzee akachukia sana, akamwambia yule kijana, matendo kama haya huwa hayafanywi hadharani.
Mm.
Unafanyaje matendo ya namna hii hadharani? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba watu wanajua password ya Qur'ani, namna ya kuitumia Qur'ani. Hapa sasa nidhamu itashika mkondo wake, heshima itashika mkondo wake. Mtu huyo hawezi kutoka mtu kafiri huko kuja kumdhalilisha, ni vigumu sana, kwa kuwa tayari anatembea na ikhlasi iliyo ndani ya kifua chake kwa taaluma iliyo ndani ya Qur'an.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Sasa hizi taaluma zikapigwa vita, zikapewa jina ni shirki, zikapewa jina ni kufru.
Mm. Mhm.
Na ndio maana tunasema ilmu za sasa ni kukataza au kusema shirki kile ambacho wewe hukitaki au usichokijua katika hali za namna hii.
Mm. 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 Jua. Mm.
Wakati shirki katika taarifu za zamani si hivi tunavyofanya sasa, shekhe wangu.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mwingi kabisa kwa sasa, hatujui shirki ni nini, hatujui nani kufuru ni nini, yani tunachanganya changanya tu kitu ambacho mimi nikiwa sikitaki, ili niweze kupata uhalali mzuri, nitasema tu hicho ni shirki.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini je, kweli kuna shirki hapa? Mtu akasema Taha, Qur'ani hiyo iwe shirki. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, iwe shirki kweli?
Mm. Mm.
Hapana. Kwa hiyo utakuta yani sasa hivi tumechanganyikiwa sisi Waislamu.
Mtihani.
Wallahi hatujui shiriki ni nini, hatujui kilichokuwa sio shiriki ni kitu gani.
Ni nini?
Yani basi ili mradi tu ndio hivyo, mambo yamekwenda yanakwenda hovyo hovyo. Lengo la msingi ni tenda maalumu iliyotengenezwa na Mayahudi kwa lengo kuu moja, lengo ambalo litakalohakikisha ilmu zote zile ambazo zitakazotufanya Waislamu tuogopwe, zitakazotufanya Waislamu tuheshimike, itachofanya Waislamu tuwe ni watu ambao tuna hadhi ya hali ya aina yake. Hizi zipigwe vita na tubaki kuwa watu dhalili kabisa, tubaki kuwa watu wadogo kabisa, tubaki kuwa ni watu ambao tunaweza kufanywa chochote wakati wowote na mtu yoyote katika mazingira yoyote. Leo anaweza akaja mtu shekhe, kaenda kwa shekhe, kamtukana shekhe, kamdhalilisha, na mtu huyo ni kafiri tu, anatembea na majanaba miaka yote, anakudhalilisha wewe shekhe, na wewe unaghadhibika, subiri nitasoma Yasini 800 leo usiku inshallah.
Naam. Subhanallah. Inshallah, inshallah.
Haya, unakaa usiku unasoma Yasini 800, hakuna lolote linalotokea kwa mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu ile misingi ishapigwa vita, na sisi tukakubaliana na misingi ile kupigwa vita, na sasa tumeingia katika jambo hili, tumekuwa wepesi sana. Waislamu wepesi wepesi kabisa kabisa, unaweza ukadhalilishwa, una ya kufanya, wakati sisi tuna hazina iliyokuwa kubwa kabisa katika mazingira kama haya.
Tayib, tayib.
Hii ni hatari shekhe. Ipo mikasa mizito mizito, mimi naweza kuihadithi, nimeiona kwa macho yangu kutoka kwa mashekhe zangu katika utendaji wa mambo. Kwa kweli ni hatari sana shekhe, hatari sana.
Allahu akbar. Subhanallah. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusuf Diwani Online TV, hizo ndo habari. Nimemchokoza makusudi Shekhe Yusuf Diwani leo ili na wewe uweze kupata maalumati. Shekhe Yusuf Diwani, mimi nahisi uhaba wa ilmu ni miongoni katika matatizo makubwa.
Sahihi. Kuna kauli moja inayosema kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, ule wingi wa kupinga pinga sana, hiki sio, hiki sio, hiki sio, hiki hivi, hiki vile, ni dalili ya uwepo wa uchache wa ilmu.
Allahu akbar.
Yani ndio mara kadhaa inakuwa hivyo. Ukiona mtu anapinga pinga sana, maana yake ni dalili ya ilmu ndogo. Mimi huwa na mara nyingi sana natoa mfano na mtoto wangu, mimi anaitwa Sadfa, mtoto ambaye kwa sasa yuko darasa la 4 anakwenda darasa la 5.
Naam, tayib.
Lakini mwanzoni wakati anasoma chekechea alikuwa anafundishwa na mwalimu wake hisabu zile za kujumlisha. 1 jumlisha 1 nasema 2, 2 jumlisha 2 anasema 4.
Mbili. Nne.
Sasa siku moja mimi nikaa namwambia ya kwamba moja yani 2 toa 1. Ananiambia hapana baba, sio hivyo. Mwalimu hajatufundisha hivyo. Naambia hapana, moja toa moja. Sema hakuna, mwalimu katufundisha moja jumlisha.
Lisha.
Lakini nikajua ni kwa sababu ndio ilmu yake iko hapo, lazima akatae hili katika mazingira kama haya.
Sio moja toa.
Lakini baadaye alipokwenda kusoma akabaini. Sasa hivi ukimwambia 2 toa 1 anajua lakini mwanzoni alikuwa hajui. Kwa hiyo qillatul ilmi, yani kule uchache wa ilmu utafanya wingi wa mtu kuwa anapinga kila kitu. Kwa sasa Waislamu tumechanganyikiwa, wallahi nakwambia, hatujui shiriki ni nini, kufuru ni nini, yani tunachanganya changanya vitu ili mradi tu basi kuna mtu fulani kitu fulani hapendi, basi hicho kufuru, shirki, shirki.
Ni nini? Shirki hiyo haifai.
Maadamu basi ili mradi ni hivyo yani.
Naam.
Ukiangalia alaka ya kufuru, alaka ya shirki na hicho kinachozungumzwa kuwa ni shirki, ujanja ujanja mwingi, huwezi kupata uhalisia kabisa wa mambo namna ulivyo. Kwa kweli ni hatari sana. Leo tumekuwa dhalili, tumekuwa dhaifu, tumekuwa ni watu ambao hatueleweki shekhe, hatueleweki kabisa. Yani shekhe leo anaweza kukamatwa na polisi anapigwa virungu kweli kweli.
Allahu akbar.
Ndio kweli shekhe, awe hivi kweli, mwepesi kiwango hichi, kakamatwa Tanganyika jeki anatembelea vidole hivi.
Mtihani. Anatembelea vidole.
Hapana, haikuwa hivyo katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Hapo Daktari Sheikh Yusuf Diwani, kabla hatujamaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, na maswali mengi na yote haya Sheikh Yusuf Diwani, kwa niaba ya mpenzi wetu mfuatiliaji wa darasa hizi, kwamba nataka tupate faida.
Sahihi. Sahihi.
Sheikh Yusuf Diwani, uchache wa elimu ndio unaosababisha haya mambo. Uchache, tunaposema uchache wa elimu, manake ni watu kutozama ndani katika fani husika.
Katika fani husika iko hivi. Shida tuliokuwa nayo sisi Waislamu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, iko hivi. Mtu akisomea sheria anataka akosoe tiba. Unaona balaa hili?
Idha usnida amrun ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, likichukuliwa jambo likawekwa kwa watu wasio wenyewe, mnasubiria, unafikiri kunatokea nini?
Shughuli inakuja hapo. Saa. Subiria maharibiko. Kiama.
Kasoma sharia, anataka aje akosoe masala ya tiba. Tunafahamu sisi kwa mujibu wa sharia, yani kuingiza kitu katika sehemu ya utupu wa nyuma ni haramu, lakini ikitokea mtu anaumwa, watu wanataka wapime temperature, daktari anaruhusiwa kwa mujibu wa sharia kufanya swala la namna hiyo.
Sheria.
Kwa nini? Katika hali zinazofahamika kwa mujibu wa sheria. Sasa wewe kaa tuseme mimi sitaki, utakufa. Na ukishakufa sijui utakwenda kusema nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari. Kwa hiyo unakuta mtu kasoma fiqhi anataka aje akosoe masala ya tarikh, historia.
Takufa.
Yaani sasa hivi sisi hatujielewi kabisa sisi ni kina nani. Aliosoma sheria hajijui kasoma sheria kwa sababu gani?
Jui gani?
Aliosoma historia hajijui kasoma historia kwa sababu gani? Aliyesoma fiqh hajui kasoma fiqh kwa sababu gani? Aliosoma tiba hajui kasoma tiba kwa sababu gani? Wote sasa hivi duniani tumekuwa ni mamufti. Maamuma, mufti anatoa fatwa, mvuta bangi anatoa fatwa, mlevi anatoa fatwa, maamuma msikitini anatoa fatwa, imamu anatoa fatwa, shekhe wa mtaa anatoa fatwa, kadhi anatoa fatwa.
Naam.
Hata tueleweki kwa kweli, yani haijulikani hii ni kazi ya nani, havijulikani. Ni shida, mtihani ndio tuliokuwa nao sasa. Wallahi, yani huu ndio mtihani mzito tuliokuwa nao.
Allahu Akbar. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, hayo ndio mambo, haya ni mambo makubwa, ni mambo mazito ambayo jamii yetu imetuzunguka katika kutusumbua katika nayo. Lakini naamini wewe endelea kusubscribe channel yetu bora kabisa hii, endelea kuwaunganisha na wengine. Wallahi naamini hautajutia, utapata maalumati. Na uzuri wa Sheikh Yusuf Diwani na anatoa maalumati na anafanyia kazi. Maana yake kama sasa tupo kwenye ile ofa maalum ya watu 20, watu ambao 20 hawa watafanyiwa maalumati mazito katika shida zao na matatizo yao yaliyokuwa makubwa, na tunaamini kupitia maalumati haya, kupitia taaluma hii, watu wengi watakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo na wewe fanya haraka kuwa ni miongoni katika watu 20 ambao wanapitia kupata ofa hii ya kuweza kuingia katika sistimu hii ili kutengeneza mambo yako. Sheikh Yusuf Diwani, nataka swali kidogo tu la mwisho katika ili kumpa nguvu mpenzi mfuatiliaji anayefuatilia. Unajua wakati mwingine maana watu tunakosa kujua maana. Kwa mfano kuna kitu ambacho Sheikh Diwani huwa kinaonekana ni ushirikina mkubwa sana.
Sahihi.
Torasimu. Nini maana torasimu?
Talasim maana yake ni mchoro. Talasim maana yake ni mchoro. Na mimi narudi pale pale, siku zote huwezi kuharamisha kitu kwanza mpaka ukijue. Si ndio Qur'an natuambia?
Tayib.
Qur'an inasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kitu ambacho wewe ukijui sikitolee fatwa, kaa kimya au uliza kwanza upewe majibu. Ukisikia talasim maana yake ni mchoro, na mchoro ni lugha, si unanielewa? Kuna lugha za kimichoro, umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri mwalimu.
Kwa mfano, anaweza akaja mtu na karatasi akwambia, bwana, hii ndio gorofa yangu.
Kwenye mchoro ghorofa ya
Anakuambia hii ndio nini? Ghorofa yangu. Sasa unashangaa ghorofa yake huyu imekaa kwenye karatasi, inakuwaje?
kiganja cha kwenye inakuwaje?
Kumbe ule ni nini?
Ni mchoro.
Ni mchoro.
Okay.
Sasa pale manake kuna ilmu yote ya hiyo nyumba anayoitaka yeye iko pale. Kwa hiyo ukisikia talasim ni michoro, na ile michoro ina maana zake halisi. Kabla hatujakufurisha, kabla hatujashirikisha, kwa maana ni shirki, lazima kwanza tujue maana ya mchoro husika katika mazingira kama hayo.
Oh, huwa wanasema oh, mchoro utakuta umechorwa kuna mtu kachora huku kuna mtu mwanaume, mwingine utakuta huku kuna mtu mwanamke, sijui mchoro sijui hiyo shirki hiyo.
Sasa ndo nini? Sasa ndo shirki iwe. Kwa sababu sasa kwa hiyo si sawa sawa na picha, kwani kuchora ndo nini? Si sawa sawa na picha tu, mtu kapiga picha mwanamke na mwanaume ndo shiriki. Sasa mtu akipiga picha ndo shiriki. Ndio maana nakwambia sasa hivi tulipo sisi hatujui shiriki ni kitu gani, hatujui kufuru, yani tumechanganyikiwa.
Mtihani. Allahu akbar.
Pale ulipokaa wewe na fikra unayoileta wewe ndo fikra hiyo hiyo unaipa tiki na kuwa ndio mawazo sahihi, ndo hii hapana. Ndo shida tuliokuwa nayo kwa sasa.
Subhanallah.
Ndo shida kubwa tuliokuwa nayo kwa sasa. Wallahi hatujielewi.
Allahu akbar.
Sasa mtu kachora mtu, mtu na ukachora mtu, ndo nini sasa? Ndo kufuru, ndo shirki. Yaani hata vitu vingine kiakili ndogo tu.
Ukiangalia unaona kabisa yani ayo vinachekesha sana hivi.
Na mwamba Daktari Sheikh Yusuf Diwani, mimi napenda kwa mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV.
Hatari sana.
Hayo ndio maalumati, maana kuna vitu vingine itabidi ucheke tu. Wallahi huwa napata raha sana nikiwa na gogo Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani. Wewe nikwambie tu endelea kusubscribe, endelea kufuatilia. Hapa sasa tunaanza kuingia rasmi katika haya majambo, na tunapokwenda Sheikh Yusuf Diwani namwekea kabisa attention mpenzi mfuatiliaji wetu wa darasa zetu hizi kupitia hapa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, kwamba tunataka kwenda kuangalia, bado tupo katika haya mambo ya shiriki shiriki, kwa sababu tunaona tunakosa maalumati mengi Sheikh Yusuf Diwani, tunakosa tija ya kuweza kuimarisha mambo yetu, kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo tutaka twende hapa ili tuangalie vile vile kwamba kuna moja katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad na historia ambayo ipo ambayo watu wengi wanaifuatilia kwamba Mtume alipokuwa anatoka kutoka Maka kwenda Madina, wanasema historia iko hivyo na kila mtu anaijua hiyo historia kwamba Mtume sasa alizungukwa na maadui.
Madina. Na maadui.
Mtume akachukua mchanga alafu kisha akasoma au akausomea suratu Yasin. Hii watu wengi wanakubali. Sasa hapa mimi nataka kwamba Sheikh Yusuf Diwani tujue huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma somaji moja, kuna maadui wamemzunguka.
Sahihi.
Usomaji tunaosoma sisi Bismillahir Rahmanir Rahim. Sawa shekhe, sikia hiyo sauti hiyo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Adui atakusikia, akishakusikia atakuvamia, hawezi kukuacha.
Hivi adui hanisikii? Ataniacha?
Si umetoa sauti mwenyewe akakusikia adui.
Sasa na huu mchanga huu sasa, kwa nini achukue mchanga?
Sahihi.
Kuna nazi bado nipo hapa, sitaki tutoke hapa. Hii namtengeneza mpenzi mfuatiliaji ili tupate faida kubwa. Sheikh Yusuf Diwani, tunauliza kwa maana ya kuweza kufahamu, hatuulizi kishabiki, hatuulizi kwamba labda kuonyesha kitu, hapana, tunataka tupate maalumati sahihi.
Sahihi. Sahihi.
Njia zipi tupite? Tukishapita hapa, Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, bado utakuwa una kazi kubwa sasa, utupe maalumati. Je, dua zetu hazijibiwi? Watu wengi wanasema hivyo. Ipo sababu. Watu tupo pale pale.
Sahihi.
Wengine ushirikina, wengine wanasema uchamungu mdogo, wengine wanasema wa sasa hivi sisi mashekhe sasa hivi hakuna mashekhe walikuwaga zamani.
Tunakula mali ya haramu.
Yaani kila mtu ana zile.
Mmoja anasema la taqul dhahaba arbabuha kullu man sara ila darbihi wasal.
Naam.
Mmoja anasema hata siku moja usiseme kwa maana watu wa aina fulani walishapita hawapo tena. Usiseme hata siku moja maneno namna hiyo, kwa sababu kullu man sara ila darbihi wasal, yoyote yule ambaye atakayepita katika njia zile walizopita wale wa zamani, wasal, na yeye atafika kuwa kama wale katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo mtu asijidogoshe tu akawa na maneno mepesi tu. Sasa hivi hakuna mashehe, yani ili wawepo ni lazima wapite katika zile njia walizopita watu wa zamani. Kullu man sara ila darbihi wasala, kila aliyepita katika zile njia walizopita waliopita, na yeye atafika katika daraja na kiwango cha wale waliopita katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, leo naomba tuishie hapo, lakini sasa kaa tayari, haya ndo tunakuja nayo. Kumbuka ni maalumati sahihi, asikuongope mtu, usipende kulishwa matango poli. Mambo yapo, taaluma zipo, maalumati yapo na watu wanafanikiwa. Fanya haraka na wewe, lakini usikose katika kipindi kinachokuja kutoka hapa hapa kwa mawasiliano chochote kile kuhusiana na Sheikh Yusuf Diwani, kuhusiana na maalumati hayo, basi hizo namba zinazopita hapo katika skrini yako ndizo za mawasiliano na kuweza kuongea moja kwa moja na Daktari Al-Alama Muhtaram Muadham Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi nasema leo tuweke stop. Kama kawaida, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kinachokuja. Sasa huko tunapokuja huko Sheikh Yusuf Diwani, nataka tutaangalia tarasimu kwa undani. Ni nini tarasimu? Tunakwenda kuangalia hirizi, tunakwenda vyote ambavyo vinasemekana ni ushirikina. Sheikh Yusuf Diwani, kazi unayo, jiandae na hilo, jiandae na hilo. Tunataka tujue yote hayo, kwa sababu upo uwezekano tunajikosesha wenyewe baada ya kupata. Leo niishie hapa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.